Haleluya! Kwa macho ya nyama, na ndiyo ambayo yanayotudanganya tulio wengi. Macho ya nyama yamewapoteza watu wengi, wanatumia macho ya nyama kufanya maamuzi, lakini macho ya rohoni sivyo yanavyoona. Kwa mtu ambaye anaona kwa macho ya rohoni, maanake huyo anaona kama Mungu anavyoona. Sema amen kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na watu wengi wameingia kwenye hasara kwa sababu hawatazami kama Mungu anavyotazama. Na ndio maana watu ni waoga leo, ndio maana watu wengi leo ni waoga, kwa sababu wakati Mungu anaona kuna ushindi, lakini macho ya nyama yanaliona tatizo, yanaliona tatizo, na watu wanaogopa kwa sababu kinachofanya waogope ni macho ya nyama yanapoona, yanaona tatizo. Haleluya, haleluya. Kilichomfanya Gehazi tuliyemsoma aogope yale majeshi ya jeshi la Shamu, kilichomfanya aogope Gehazi ni macho ya nyama. Aliona jeshi la Shamu limewazunguka, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, ole wetu, tunafanyaje? Tumezingirwa na majeshi ya Shamu. Elisha akiwa yuko ndani, yupo katika roho, yuko anaomba, hakubabaika. Haleluya! Kwa nini? Yeye hakujali kuyaona majeshi ya Shamu, akiwa rohoni, akiwa kwenye maombi, akiwa ngomeni anaomba, macho yake ya rohoni yakaona majeshi ya Bwana yamewazunguka wapo. Mungu Elisha akamwambia Gehazi, Gehazi usiogope. Haleluya, haleluya. Mtu wa rohoni anayeona katika roho, anaona kuna ushindi, analiona tatizo. Macho ya nyama yanaona tatizo, lakini macho ya ndani yanamwona Yesu. Halo, halo. Kilichomponza Petro, wakati Petro amwambia Yesu, Yesu Bwana, kama ni wewe niamuru nije kwako nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Akaanza kutembea. Petro akashuka kwenye chombo akaanza kutembea juu ya maji. Kilichomfanya Petro atembee juu ya maji ni kwa sababu alikuwa anamuona Yesu. Haleluya! Hajaona mawimbi. Mawimbi yalipokuja, dhoruba ilipokuja, Petro akahamisha macho yake kwa Yesu, akaanza kuliona tatizo. Ndio chanzo cha Petro kuanza kuzama. Ukipoteza uwezo wa kumwona Yesu, ukaanza kuliona tatizo kuwa ni kubwa kuliko uwezo wa Mungu, manake umefumbwa macho yako, unaanza kuliona tatizo, umepoteza uwezo wa kumwona Yesu ambaye analiona tatizo kuwa ni kitu kidogo sana.